Nimeona ni record video hii kukutahadharisha tu wewe mshikaji wangu ambaye umekuwa ukinifuatilia kila siku hapa. Unayoiona hii ni extension ambayo watu wengi tuna matumizi nazo nyumbani. Unaweza ukawa umeplug hapo kompyuta yako, umeplug TV yako, umeplug radio yako na vitu vingine kama chaji ya simu na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa wengi matumizi yetu tunakuwa tunatumia extension moja kwenye kuplug vitu vingi sana. Sasa sio issue kuplug vitu vingi kwa sababu pia imetengenezwa kwa matumizi ya vitu vingi kuwekwa pale, lakini ni unatumia extension gani kwa ajili ya kufanya matumizi ya hivyo vifaa vyako ambavyo vimechomeka hapo. Yani inamaanisha kama umeweka TV yako, umeweka radio, umeweka chaja yako ya simu, je, ile extension ina uwezo wa kuhimili kasi ya moto kutoka kwenye hivyo vyombo vyote na kufanya kazi kwa wakati mmoja? Sasa lengo la kukuonyesha hii video ni kwamba madhara ambayo yanaweza katokea kama utakuwa una extension ambayo itakuwa sio imara, basi yatakuwa ni makubwa sana kama unavyoona hapo. Huyu ni mshikaji ambaye ameplug vitu vyake vingi hapo, licha tu ya vitu vyake kuweza kuungua labda, lakini pia anaweza kasababisha hata nyumba yake kuungua. Imagine umechomeka vitu vyote hivi alafu haupo nyumbani ama umelala, kitu ambacho kinaweza katokea hapo unaweza ukaona ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi video hii nimekukumbusha tu kwamba hakikisha kama umeenda kutafuta kitu kwa ajili ya vifaa vyako, basi jaribu kutafuta kitu ambacho ni imara. Usiangalie bei, angalia kitu gani ambacho kinaweza kuweka safe wewe na vifaa vyako ili kuweza kuepuka gharama nyingine kubwa ambazo zinaweza kujitokeza mbele. Na uniambie wewe pia kwa upande wako, mimi si promote extension yoyote ambayo itakuwa ni original, lakini wewe tu unaweza ukatazama ni kitu gani ambacho kinafaa zaidi kwa ajili ya matumizi ya vitu vyako. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa, siku hizi wananiita Big Dog. So unaweza ukanifollow, uka like, uka share video hii kwa ajili ya kuwatahadharisha ndugu zako, rafiki zako na watu wote ambao unawakubali ili waweze kuepukana na hichi kitu ambacho